Wale, lakini malaya na wenyewe, umalaya unamfuata mtu kulingana na uwezo. Kuna wale malaya wanafanyia kwenye mahoteli, kwenye maloji, beach, malaya wa staarabu. Lakini kuna malaya wakati wanafanyia kwenye guest bubu, hazijasajiliwa, tunyumba tudouto wapi huko ndio wanafanyia malaya wao. Lakini kuna malaya choka mbaya, wanalala kwenye mabari homo, kwenye makorogesheni, kwenye mabushi, kwenye manini, lakini wote ni malaya. Aliyelala kwenye hoteli, aliyelala kwenye roji, aliyelala kwenye tugesti bubu, aliyelala kwenye vichaka, wote ni nani? Malaya ni wale wale, isipokuwa umalaya unamfuata mtu kulingana na quality yake. Amen. Ndio maana hata wavutaji wa sigara, kuna wale wavutaji wanaojidai wanavuta sportman, si nini man, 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 man. Lakini kuna wale wavutaji waliochoka, yeye mwenyewe ni kiwanda, mkono wake anasaga na wanamate anagundi, akisaga na viringisha, haifumuki mpaka amemaliza. Ananuka kutoka yeye mpaka makoti yake. Lakini wote ni wavutaji. Huyu mwingine anavuta man, man, sport man, si nini man. Huyu mwingine ne? Lakini wote ni wavutaji. Kwa hiyo dhambi imemfuata mtu kulingana na maisha yake. Kwa hiyo tunapoangalia utakatifu, lazima uangalie utakatifu kwenye maeneo yako. Usiuangalie utakatifu kwenye maeneo ya wenzako, kwa sababu utajiona uko salama. Ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Hapa tulipokaa hapa, kila mmoja anapambana na dhambi zake ambazo sisi wengine hazituhusu, lakini wewe ndio msalaba wako. Ndio maana dhambi ya mtu anayeshona nguo, mnamuita nani huko? Si yule anayeshona nguo? Ehe. Dhambi yake ni tofauti na mkusanya sadaka. Dhambi ya mshona nguo iko kwenye vitambaa. Anakupima, alafu huko anakwambia, he, nyoka, ehe, ehe. Anakwambia kitambaa cha mita 5, moyoni anasema 3. Atakushonea cha mita 3, alafu hizo 2 anaenda kushona ya kwake. Alafu ana amani, amekuibia huku mnacheka. Na unamuuliza vipi kilitosha, anasema kitendo utafikiri tulipima ni 3, wakati alichukua 5 akashonea 3, alafu 2 akaiba akashonea watoto wake na nini, na haoni kama huo nao ni wizi. Kwa hiyo tukihubiri wenye dhambi wanapaswa kutubu, na yeye anasema waambie, sema nao. Kumbe tunaosema nao ni wezi wa vitambaa.